Naibu Rais William Ruto amewarai Wakenya kukataa marekebisho ya katiba yanayopigiwa debe kupitia mchakato wa BBI. Matamshi yake yamejiri siku chache kabla ya rufaa iliyowasilishwa mahakamani na wakereketwa wa BBI. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Siku moja tu baada ya mkuu wa mahakama ya rufaa kutoa orodha ya majaji 7 watakaosikiza na kuamua hatma ya BBI, Naibu Rais William Ruto amepuliza tena kipenga cha kuvuruga hesabu za BBI.
Sisi tunawaambia, my friends, wajinga waliisha Kenya. Hamuwezi kutuambia ya kwamba ikibadilishwa katiba viongozi wapate vyeo, mugawane mamlaka, ati mwananchi mdogo atafaidika. Sisi tunasema wachaneni na katiba, tuunde sera itakayoweka pesa kwa biashara ya mwananchi.
Katika pita pita zake mjini Nakuru baada ya kuhudhuria hafla ya kutawazwa kwa David Macharia kama askofu wa kanisa la Full Gospel Nakuru Mashariki, Ruto alitia dosari rufaa iliyo mbele ya mahakama na kudai mchakato wa BBI hauna faida kwa Wakenya kwa sasa.
Wananchi wako na changamoto nyingi. Tunataka sera ibadilishwe, biashara ipatikane.
Wabunge walioandamana na naibu rais mjini Nakuru wakiwataka majaji 7 watakaoamua hatma ya mchakato wa marekebisho ya katiba kufuata mkondo wa majaji 5 wa mahakama kuu waliozima rege ya BBI.
I would also wish that we pray for the very brave men and women of our country who sat in the High Court of Kenya a few days ago. And they said that the BBI that had split the country was not only illegal and unconstitutional, but null and void.
Na namuita Mungu wangu nabisha kwake kwa ajili ya naibu wa rais ili ampe uzima na afya, ikifika 2022 akaweze kutuongoza sisi wa Kenya kama rais wetu wa tano.
Chebukati nasikia akisema hakuna pesa, sijui ya uchaguzi ya nini. Wengine nasikia akisema wata extend the election. Don't dare to do that.
And I want to tell the leaders who turn the churches into political platforms, your zip is down.
Ati mnasema chama ni gani? Na tukisema UDA,
Mipango ya kuoanisha chungwa na jumba la Tuko Pamoja ikionekana ladha chachu kwa naibu rais.
Ati tupeleke Jubilee, ati tupeleke kwa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi Nakuru, nauliza nyinyi Nakuru, muko na masaa ya kwenda kufundishwa kitendawili?
Kwingineko mahakamani, majaji wa mahakama ya rufaa Daniel Musinga, Roselyn Nambuye na Jamila Mohamed wameidhinisha ombi lililowasilishwa mahakamani na Miruru Waweru. Katika ombi hilo, Waweru aliwataka majaji kuruhusu kujumuishwa kwa ripoti ya pamoja ya kamati za sheria ya bunge la kitaifa na seneti pamoja na nakala rasmi ya mjadala uliofanyika seneti kuhusu mswada wa kurekebisha katiba kwenye orodha ya ushahidi. Ngoja ngoja katika sakafu za mahakama zikiibua semi za kuahirishwa kwa tarehe ya uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza katika wadi ya Marmanet, kaunti ya Laikipia, kinara wa TSP Mwangi Kiunjuri akitangaza kuwa chama chake kitaelekea katika mahakama ya upeo ili jaji mkuu Martha Koome na kikosi chake cha majaji kutoa ushauri.
We shall be asking the Supreme Court advisory on whether BBI can be a good excuse to extend the life of this government.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.